Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Unaambiwa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa beki wa Yanga Andrew Vincent almaarufu kama Dante akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na kutokuwa kwenye maelewano na mabosi wa klabu hiyo. Kutoelewana kwa Yanga na Dante kunatokana na madai ya fedha za mchezaji huyo ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 45 za Kitanzania ambazo zilimfanya agome kucheza tangu mwanzo mwa msimu huu ulipoanza. Dante aligoma kuanza kucheza Yanga akishinikiza alipwe kwanza fedha zake na kuelekea mwishoni mwa msimu huu, basi kuna uwezekano akasajiliwa na timu nyingine sababu mkataba wake utakuwa umemalizika. Taarifa zilizopo zinasema endapo Yanga wakimlipa fedha hizo, anaweza akaanza mazungumzo na timu nyingine kwa ajili ya kwenda kuitumikia baada ya kutokuwa na furaha na mabosi wa Yanga kwa namna ambavyo walivyoshindwa kulipa stahiki zake hadi leo hii hapa. Ikumbuke kwamba Dante kabla hajatua Yanga ambayo haijachukua ubingwa wa ligi misimu miwili iliyopita, awali alikuwa akiichezea Mtibwa Sugar kutokea kule Morogoro. Ndo kama hivyo bana, hata Mwinyi Zahera alizungumzia hili na kusema kwamba alishindwa kufanya maamuzi yoyote kwa Dante kama ambayo aliyofanya kwa Beno Kakolanya, kwa kuwa Dante ana haki zake zote, kwa hivyo anashindwa hata amfanyie nini ama amfanyie adhabu yoyote. Kwa hivyo anastahili kulipwa stahiki zake kama ambavyo ni alivyoitumikia timu hiyo, basi stahiki zake zinahitajika kulipwa. Endapo kama angelipwa angeendeleza huduma ndani ya klabu, lakini kwa namna ambavyo imeendelea na kutokuonyesha kulipwa stahiki zake, basi ndo kama hivyo amegoma kuendelea kuchezea katika klabu yake huyo Andrew Vincent almaarufu kama Dante. Bana, ni ukata tu ambao unaupitia klabu ya Yanga, lakini kila kitu kinaweza kwenda kuwa kikawa sawa bensawia, na ambao wanaidai ama wanadai timu yao wakaweza kulipwa fedha zao na mambo mengine yakaweza kuendelea. Hii hapa ni Sports Leo. Mletaji taarifa hii ni Sports Lady Ray Kavisha. Mimi nakusisitiza endelea kutufuatilia ili kuhakikisha kwamba unaendelea kupata na kuzinyaka habari zote kutokea viwanjani.